Shughuli ya kutungua mizinga ya nyuki ambayo inamilikiwa na Wakala wa Huduma za Misitu nchini TFS Kanda ya Magharibi ndiyo imeanza, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali kuondosha shughuli za kibinadamu ndani ya Hifadhi ya Taifa ya North Ugalla.
Shika kamba tayari. Tayari. Tayari.
Meneja wa TFS Kanda ya Magharibi Valentine Msusa amesema huu ni utekelezaji wa agizo hilo ambalo ukomo wake ni Juni 30 mwaka huu.
Na TFS pia tulikuwa tukiweka mizinga kule pia ikiwa ni sehemu ya kupata mapato ya serikali, lakini uamuzi ndio huo umeshafanyika, na kwa mujibu wa sheria za wanyamapori shughuli za kibinadamu katika maeneo ya hifadhi za wanyamapori huwa haziruhusiwi.
Kwa hiyo sasa tumejipanga kuhamisha manzuki zetu kutoka kwenye huu msitu ambao ni wa North Ugalla ambao kwa sasa ni Mto Ugalla National Park kupeleka katika msitu ambao unapatikana wilaya ya jirani ya Kaliua ambao unaitwa Mpanda Line Forest Reserve. Kwa hiyo kwa hiki kipindi chote tutakuwa na maandalizi ya kuihamisha mizinga.
Wafugaji wa nyuki zaidi ya 618 waliojipatia zaidi ya tani 2196 za asali na nta zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13 nao wametakiwa kuondosha shughuli zao ndani ya Hifadhi ya Taifa North Ugalla licha ya kwamba walikuwa wakichangia pato la serikali.
Sisi tunaathirika kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunavuna asali kwa msimu kwa msimu kwa msimu, lakini mpaka leo hii taarifa tulionayo kwamba tunatakiwa labda tuondoke kwenye msitu huu. Sasa tunaondoka vipi? Mizinga 150, mimi kama mimi sina uwezo wa kuweza kukodi hata guta la kuweza kubeba ile mizinga na kuihamisha. Na pia nahamisha napeleka wapi? Bado nashangaa tu nipeleke wapi?
Mkoa wa Tabora peke yake ulikuwa umekusanya asali zaidi ya tani 1993 ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 116 na 360,808. Hiki ni kipato ambacho wananchi walikuwa wanapata direct kutoka katika hifadhi zetu za misitu mkoa wa Tabora.
Uamuzi wa kupandishwa hadhi Hifadhi ya Taifa North Ugalla ulipitishwa mnamo tarehe 19 Novemba 2019, ambapo sasa hifadhi hiyo itakuwa ikisimamiwa na TANAPA. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.